Vurugu.
Kama linaingia hapo limshaenda.
Lile goli linaitwa chochea vurugu.
Chochea vurugu. Piga mwamba na dundia ndani.
Goli la kwanza alofunga kwa Ngwanda linaitwa Buriani, mzee wetu Francis, mwenyekiti wa Yanga Afrika. Tumemsindikiza salama goli la kwanza. Goli la pili la Max Nzengeli linaitwa chochea vurugu. Goli la tatu alopiga Mudathiri, haya basi, unajua linaitwaje? Hilo ndio lina kila balaa sasa hivi. Hilo goli la tatu hilo.
Tuambie linaitwaje? Au linagusa watani?
Rudini mkasajili. Hilo linaitwa mdini mkasajili.
Kuna watu hawajasajili.
Alafu goli la nne alipiga la Okwasi linauliza. Ile goli lina swali. Alipiga Mohamed Hussein Zimbo Junior Shabalala, linawauliza kati ya Iliza na usajili wa Mawata player kipi cha muhimu?
Mohamed Hussein.
Kwa kila goli lilikuwa lina ujumbe
Lilikuwa na maana yake. Tuendelee na Maxi. Maxi, kitu kingine cha mwisho alichokuwa nacho kikubwa na cha tofauti ambacho wachambuzi wengi wanashindwa kukiona. Maxi sisi tunamuona kama mchezaji anajitoa sana kiwanjani. Sawa, anakava eneo kubwa la kiwanja. Sawa, anafunga, ana impact kubwa kwenye timu, lakini wachezaji wanamuona kama mwokozi kiwanjani. Maana yake nini? Ni msawazishaji wa makosa wa wachezaji wengine. Na ndio maana Maxi pia Nzengeli katika kila mechi lazima atakukera mara hizi,
mara tatu.
alafu atakufurahisha mara 10 ya vile alivyokukera. Kwa nini anakukera mara tatu?
Kutokana na
Kukukera kwake ni kwa sababu ya kutumia nguvu nyingi kukava makosa ya wengine. Ni sifa kubwa, ni sifa nzuri, ni sifa ambayo inafanya wachezaji wawe comfortable kucheza na Maxi Mpia Nzengeli.
na nilishawahi kuzungumza naye, alisema kwamba
Kwa imani
of course imani kwanza, lakini yeye mechi kila anapokwenda kucheza mechi anacheza kama kesho hakuna mechi nyingine.
umekiongea, ana enjoy kuona yeye anafanya kitu ndani ya Yanga Afrika. Ana enjoy kuwa ni mchezaji wa potential ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Ndio hicho ambacho nakisema kwamba anacheza kama hachezi tena kesho. Si umeelewa? Tutoke huko. Si umeelewa? Tuje kwa Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji ambaye wengi sana hawamwangalii na hawampi heshima ambayo anastahili kupewa. Lakini ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto unagundua ndio namba 5 bora kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania kwa hivi karibuni. Nyuma kulikuwepo na kina Cannavaro. Si umeelewa? Wachezaji kweli hao. Tuna admit uwezo wao. Lakini kwa sasa tunapozungumzia namba 5 unazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa nini nazungumzia Bakari na sio Jobu wala sio Ibra Baka?
Ni legend, lakini pia na makosa anasawazisha pia makosa anayofanya.
Of course ni jibu sahihi sana. Ni mchezaji ambaye pale anapokosea ni haraka sana kuyasawazisha makosa yake, aidha kiwanjani ama katika mechi inayofuata. Lakini kikubwa zaidi, yeye ndio tipikali namba 5. Baka na Jobu akiasilia ni namba 4, wanaenjoy kukaba. Bakari anaenjoy kuongoza kiwanjani, kutoa directives timu ipite wapi, mashambulizi sasa hivi yaende wapi, tu defense vipi, tuanze mashambulizi vipi. Bakari Nondo Mwamnyeto ni tunu ambayo tumebarikiwa Yanga Afrika, tumpeni maua yake.
Captain
Na ukimwona mtu anakosea, maana yake unayashuhudia mazuri mengi kwake. Ndio maana ukiliona kosa moja unaongea. Ni sawa sawa nguo nyeupe ukaitia kidude cheusi.
Tunaambiwa wananchi bado hamjalizika, kuna mabomu yanasukwa Avic Town huko.
Baba, sio mchezo mdogo wangu, unachokiongea sio masiala, sio story. Na kumbukeni Yanga Afrika imekaa kileleni. Yanga ya msimu uliopita ilikaa kileleni, striker akiwa Dube, striker akiwa Mwanengo, striker akiwa Depu. Yanga hii imekaa kileleni mechi ya pili, striker Shalulile, striker Sheikh Ture, winga Kangwanda, winga Zakoani, sawa, namba 10 Stephane Aziz Ki.
Bado sele.
Selemani Mwalimu
Kuna dalili? Bado kuna Selemani Mwalimu. Kuna dalili ya kuwatoa? Ipo dalili ya kuwatoa?
kwamba ndio mshamaliza hivyo mshuke
Yanga Afrika kashakaa pale blaza. Yanga Afrika kashakaa. Na ukimwangalia Manqoba Ndite ndo unazidi kupoteza nguvu, unazidi kukata tamaa.
kwa magoli.
Yaani mpira anaocheza Yanga Afrika, yani kama vile Bayern Munich ya kina Thomas Muller akakupiga goli 7 afu ndo kwanza analeta mpira kati. Hiyo ndo Yanga sasa hivi.
Sawa, tumalize Baraka. Clean sheet kwa Diarra mechi ya pili, no clean sheet.
Yeah. Yeah.
Kuna namna kama naona Diarra anakosa amani fulani.
Sio Diarra, sio Diarra. Okay, umesema Diarra anakosa amani. Of course kwa Diarra hapendi kufungwa na hakuna kipa mzuri ambaye anapenda kufungwa. Kivyo vyote anapoconcede goal lazima kiasi fulani ajisikie vibaya. Ni sawa kwa mchezaji, ni sawa kwa kipa, na tuna enjoy kumuona akiwa kwenye hali hiyo kwa sababu inamfanya apambane kuhakikisha anapata clean sheet. Lakini unajua kwa nini Yanga tuna concede?
Ndio niambie, sijafahamu kwa nini.
Tumeanza msimu. Sawa? Tumeanza msimu. Yanga inahitaji zaidi kuonekana namna yake ya kucheza zaidi namna yake ya kujilinda. Nanielewa?
Kwamba mnajenga timu.
Yanga inataka kuonekana zaidi, kocha anataka kuona zaidi Yanga hii inawezaje kunipa matokeo, kunipa magoli zaidi ya kile vile namna ya kutoa na kupambana nguvu nyingi ku defense, lakini kutokana na quality ya mabeki wetu tuliokuwa nao, ubora wa backline yetu, ndio maana unaona hata magoli yenyewe yanatokea papatu papatu, lakini tunaruhusu kupishana na watu. Tunataka kuona Yanga Afrika inacheza. Itafika wakati tunapohitaji sasa ubingwa. Ukitaka ubingwa inabidi usipoteze. Hapo utaona mtu anatia goli ndani ya Yanga Afrika. Ila kwa sasa hivi tunahitaji pointi. We funga Yanga Afrika, mimi nachukua pointi alama 3.
Kwamba bingwa atafutwa kwa clean sheet.
Sijui unanielewa eh? Itakapofika kwenye kulevu ya ubingwa, sawa, hutoona goli linaingia pale ndani ya Yanga Afrika. Muda huo tutakuwa vizuri defensive na offensive. Lakini pale ambapo sasa hivi tunakusanya alama, kubaki juu, kurun, kuwa top kwenye ligi, tunahitaji alama 3.
Baraka.
Nitakufunga 7, utafunga goli 1.
Sawa, tuishie hapo kwa leo.
Asante.
Shukrani.